Naam, tunaendelea na chaneli yetu mpenzi msikilizaji, na leo nakuja na kitu kingine kipya kabisa. Nakuja na kitu cha Rosie pamoja na Eliza. Eliza na Rosie walikuwa ni marafiki wakubwa sana ambao walikuwa wanafanya biashara ya kujiuza. Madada hawa ambao ni madada walikuwa wameshindikana kabisa, walikuwa wanafanya biashara ya kujiuza, lakini Rosie alikuwa anapenda sana kazi yake na Eliza alikuwa sio mpenda sana kujiuza mara kwa mara, lakini alikuwa akipenda sana kumshauri Rosie. Kabla sijakuelezea jinsi gani ilivyoendelea mpaka hadi maisha yao yakaendelea kuwa na biashara yao wanayojiuza, ungefanya jambo la kiungwana. Kama ni mara yako ya kwanza, ungesubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, mpenzi msikilizaji, na hakika hautajutia bando lako, kwa maana kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana. Yote haya ni kwa ajili ya kukufurahisha wewe mpenzi msikilizaji, ili uendelee kuenjoy. Tunaendelea na hadithi yetu ya Eliza pamoja na Rosie. Eliza alikuwa anajiuza pamoja na Rosie, lakini siku moja katika matembezi yao Rosie aliamua kutoka peke yake. Baada ya kutoka peke yake akamwacha Eliza, akawa ameenda katika biashara zake za kujiuza, lakini siku hiyo hakubahatika kupata mwanaume yoyote. Wakati anarudi sasa kutoka katika mauzo yake, alikutana na mkaka mmoja ambaye alikuwa na driver taxi. Alivyompakia huyo kaka alikuwa anaitwa John. John alimpakia kwenye gari Eliza, alimpakia kwenye gari Rosie. Wakati anaondoka naye, basi ilifika sehemu gari ikawa imepata shida kidogo, ikawa imesimama, na Rosie alimwambia John, "John, vipi, unaweza ukaja huku nyuma tuongee kidogo?" John hakushtuka, akashangaa, akasema kwa nini ananiita huku? Basi ilibidi atoke na kurudi huku nyuma. Baada ya kurudi nyuma, kumbe yule Rosie alikuwa amepatwa na tatizo ambalo yani ameshikwa na hamu ghafla ya kutaka kupata mwanaume kwa wakati huo, na John hakuwa anajua nini ambacho kinaendelea. Akamwambia John, "Kaka wewe, mbona mimi nimekupenda, umekuwa ni mrembo sana na unavutia kiukweli, yani ni handsome mpaka unanichanganya. Hebu sogea huku nyuma nikwambie kitu." Aliposogea basi Rosie alimshika na kumsogeza karibu na kuanza kumla mate. Baada ya kumla mate, John alijikuta amelegea na pale pale wakajikuta wamevunja amri ya sita bila kutumia kinga aina yoyote. Nakumbuka kuwa Rosie ni mwanamke ambaye anajiuza na mara nyingi yupo kimaslahi tu, anatafuta hela, waga afanye kitu chochote zaidi ya kupewa hela na kulala na wanaume. Siku hiyo lakini akajikuta amelala na John bila kutumia kinga aina yoyote. Baada ya kutoka hapo akamwambia yule John kwamba nimeenjoy sana katika wanaume ambao nimewahi kukutana nao, sijawahi kuenjoy kama nilivyokutana na wewe. John akamwambia, "Kweli unaniambia ukweli? Hata mimi mwenyewe nimefurahi sana, hakika wewe ni mzuri sana Rosie, mimi mwenyewe nimetokea kukupenda kwa jinsi ulivyonifanyia leo, nimetokea kukupenda sana." Basi walitoka hapo, akamrudisha mpaka nyumbani. Baada ya Rosie kufika nyumbani, akawa anamwambia Eliza kwamba "Eliza, nimefanya kituko cha ajabu leo mwenzako, hata sielewi shida ni nini." Eliza akamwambia, "Umefanya nini Rosie, mbona unanichanganya? Kwani wewe ulivyotoka umekutana na nini mpaka unaniambia hivyo?" Rosie akamwambia Eliza, "Yaani leo nimekutana na mwanaume driver taxi, lakini katika wakati ananiendesha kwenye gari nikajikuta nimedumbukia kwenye penzi lake na nikajikuta nimefanya naye mapenzi bila kutumia kinga." Eliza akamwambia, "Umefanya ujinga gani sasa huo? Hauoni kuwa ni hatari ya maisha yako? Wewe unaendaje kukutana tu na mwanaume siku hiyo hiyo alafu unalala naye tena bila kutumia kinga?" Na yeye mwenyewe akawa anajishangaa, lakini pia hivyo hivyo hata na yeye mwenyewe naye John alipofika nyumbani alimwelezea rafiki yake, akamwambia, "Rafiki yangu, nimekutana na mwanamke mmoja ambaye anaitwa Rosie, nimejikuta tu nimefanya naye tendo afu sijatumia kinga aina yoyote, sijui hata kama ni mzima, lakini nimejikuta tu nimefanya, hata sielewi kilichonitokea." Kila mtu akawa anamuelezea rafiki yake, lakini Rosie alishauriwa na rafiki yake Eliza, akamwambia kuwa makini, siku nyingine usifanye upumbavu kama huo, kwa sababu unaweza ukajikuta umepata tatizo ambalo hujalitegemea kwenye maisha yako. Unakumbuka kazi yetu sisi ndio inatufanya sisi tunapata maisha. Kwa hiyo sasa huo unakuwa makini siku zote, usiwe unafanya ujinga kama huo. Baada ya muda mchache siku hiyo Rosie amejishangaa tu ghafla akaanza kutapika. Baada ya kutapika ikabidi amwambie Eliza, "Mbona najisikia vibaya na tumbo linanyonga?" Eliza akamwambia, "Twende nikupeleke hospitali." Walipofika hospitali, walipokuja kupima, Rosie akajikuta ni mjamzito. Pale pale akashangaa, akashtuka, lakini Rosie kabla hajapata ujauzito kwanza alikuwa hajakutana tena na John. John alimtafuta sana na akiamini kwamba ni mwanamke ambaye ni mrembo na ni mzuri. John wakati anamtafuta alimkuta siku moja Akamwambia mimi nakupenda sana, lakini kwa nini wewe hutaki kunielewa? Akamwambia sikiza nikwambie John, mimi ni mwanamke malaya ambaye najiuza na wala sihitaji kuishi na mwanaume wala sijawahi kupenda mwanaume. Mimi unanipa hela nafanya kitu chako na kutimizia haja zako unaondoka. Hiyo ndio biashara yangu, huwezi kunipenda mimi. John alimwambia mimi nakupenda sana Rose, hata kama unajiuza mimi niko tayari kuishi na wewe, nahitaji kuishi na wewe. Lakini Rose alikataa kata kata, akamwambia mimi kazi yangu ni ya kujiuza, hauwezi kuwa na msichana anayefanania na mimi, mimi sio type yako. Tafuta mwanamke ambaye anafanania na wewe, mimi kazi yangu ni kujiuza tu, na siku ile ilikuwa ni bahati mbaya tu, usihesabie kwamba tutaweza kukutana tena au tukaja tukarudia kufanya kitu kama kile. Ilikuwa ni mara moja tu ile imetokea, ndio hivyo ikawa dharura, siwezi kurudia tena kufanya kitu kama hicho. Basi akamwambia Eliza, Eliza, mbona mimi John amekuwa akinisumbua na ananifuatilia sana na anataka kuishi na mimi na anasema eti kwamba ananipenda na mimi siwezi kumpenda mwanaume yeyote kwa sababu mimi nipo kikazi, mimi nafanya biashara. Aya, Eliza akamwambia usiwaze, lakini kama yeye anakupenda basi hebu jaribu kumfikiria kwa sababu huwezi jua mtu ana malengo gani na wewe. Lakini Rose hakumuelewa kabisa, hakumuelewa Eliza. John aliendelea kumsumbua hapa na hapa, alikuwa akimfuata mara kwa mara. Ndipo siku hiyo alipoenda kupima sasa, alipojigundua na ujauzito, ilibidi aende kwa John na kumweleza John, mimi nimekuita hapa na shida yangu. Akamwambia shida gani? Akamwambia hapa nilipo mimi ni mjamzito na nimekuja kupima na hakuna mwanaume yote ambaye nimewahi kukutana naye bila kutumia kinga, na zaidi ya miaka 6 nafanya mapenzi na wanaume, lakini sijawahi kutokutumia kinga hata siku moja. Nilipokutana na wewe ndo nakumbuka sikutumia kinga na nimepata ujauzito, naamini ujauzito ni wa kwako. John alifurahi sana, akamwambia unasema kweli Rosie? Basi kama wewe ni mjamzito mimi nitakuchukua hivyo hivyo. Akamwambia hapana, huwezi kunichukua, mimi naomba hela nikatoe. Kama hutaki kunipa hela wewe niambie, lakini mimi siwezi kukaa na huu ujauzito. Inabidi tu nichukue hela yote nikatoe huu ujauzito. John alimkatalia sana. Alienda kuomba ushauri pia kwa Eliza. Akamwambia Eliza, naomba niende nikatoe hii mimba, naomba hata hela basi nikatoe. Eliza akamwambia mimi sina hela, mimi nimetoa hela juzi, nimetumia kwa ndugu zangu nyumbani. Kwa hiyo sina hata mia mbovu hapa, labda nikifanya kazi kama nitapata. Lakini mimi nakushauri, kwa nini usilee tu hiyo mimba? Akasema siwezi kulea mimba kwa sababu mimi sina mpango wa kuzaa sasa hivi. Akarudi tena kwa John, akamwambia John, mimi nataka kutoa hii mimba. John akamwambia, sikiza nikwambie, mimi nataka nikulee, nitakulea wewe na mimba yako na nitakutunza. John nani Rose akamwambia, utanileaje wakati uwezo wenyewe wa hela huna? Mtu mwenyewe mpaka uendeshe gari ndio upate hela, wewe mpaka uendeshe taxi ndio upate hela. Akaambia hapana, mimi na biashara zangu naweza nikakutunza. John anamwambia naweza nikakutunza na nikakulea kwa namna yoyote ile, lakini Rose alikataa kata kata, akamwambia haiwezekani, huwezi kunilea, huna kipato cha kuweza kunilea mimi. John akamwambia sasa, sikiza nikwambie, mimi nitakulipa kwa mwezi, nitakuwa nakulipa kwa mwezi na utakaa kwangu mpaka nihakikishe unajifungua huo mtoto. Akamwambia hapana, utanilipa shilingi ngapi? Akamwambia kiasi chochote cha pesa utakachotaka. Ilibidi Rose akamwambia sasa, kama unanilipa kiasi cha pesa chochote utakachotaka, basi sawa, mimi nimekubali kwenda kuishi na wewe, lakini inabidi unilipe kwa wiki, usinilipe kwa mwezi. Kama utakubali kunilipa kwa wiki sawa. Basi ilibidi aondoke naye na kwenda kuishi naye. Lakini kumbuka kule nyumbani alipokuwa anakaa John, yupo mwanamke mmoja ambaye alikuwa anampenda sana John, lakini John hajawahi kumpenda, alikuwa anamchukulia kama rafiki yake tu. Lakini yule mwanamke siku hiyo akawa amekuja akamkuta John akiwa na yule mwanamke Rose, akamwambia karibu. Akamwambia nani huyu, mbona mimi simfahamu? John akamwambia huyu ni mpenzi wangu ambaye ni mama wa watoto wangu, ana ujauzito wangu. Ah, yule mdada alishangaa akamwambia, mbona hujawahi kuniambia hata siku moja kama una mwanamke na leo kama surprise? Akamwambia ni kweli, hata mimi mwenyewe haijawahi kutokea nikamleta hapa, lakini ndio mara ya kwanza imetokea tu emergency. Basi alikaa siku moja akawa ameondoka, akakutana na rafiki yake ya John yule mdada. Baada ya kukutana na rafiki yake ya John, akamwambia John, hivi kweli ina maana John ameamua kuleta mwanamke pale nyumbani na anamwambia kwamba yani mwanamke wa mwenye mimba yake. Basi ilibidi yule rafiki yake akamwambia, ah, yule ni malaya tu anajiuza. Akamwambia ni malaya? Ina maana unataka kuniambia yule ni malaya anajiuza? Akamwambia ndiyo, anajiuza tu, ni bahati mbaya alimpa mimba tu, lakini yule mwanamke ni anajiuza, ni malaya. Basi yule rafiki yake na yule dada akamwambia kama ni hivyo, kama ni anajiuza ni malaya, basi itabidi mimi nihakikishe nampata John wangu, kwa sababu John nampenda muda mrefu na kila siku amekuwa akinichukulia kama rafiki tu. Basi ilibidi siku hiyo abebe mabegi yake na kwenda kwa John. Alipofika kwa John akamshika na kumkumbatia, akamwambia, niambie rafiki yangu kipenzi, nimekuja kwako leo na shida.
Akamwambia shida gani? Akawa anamuumiza tu Rose. Rose akawa anaangalia yale mapenzi wanavyofanya pale, akawa anaumia, lakini yeye John hakuwa na wazo, kwa sababu anajua ni rafiki yake tu. Aliondoka naye na kwenda kulala naye chumbani, akamwambia mimi naenda kulala na wewe leo chumbani. John akaondoka naye akamwacha Rose pale. Baada ya kumwacha, mpenzi msikilizaji, tutaendelea katika season ya pili.